Wameiwasilisha ripoti hii mbele ya Waziri wa Nishati January Makamba, lakini tunaye hapa meneja wa kitengo cha gesi kutoka benki hii ya Stanbic ambaye yeye atatueleza kwa kina namna ambavyo wameweza kufanya utafiti huu, wakabaini nini na nini wameishauri serikali.
Hii ripoti tulianza kuifanyia kazi ya mwanzo wa mwaka huu kwa kushirikiana na serikali na pia kampuni ambazo zitakuwa zinaendeleza mradi huu. Kwa hiyo serikali, kampuni hizi na pia taasisi ambazo sio za serikali, kwa mfano Repoa, wameweza kutusaidia katika kuandaa hii ripoti kwa kutupa information ambazo zinahitajika katika hii ripoti.
Lakini nini hasa ambacho mmekibaini kwenye ripoti hii?
Ni ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Ukuaji wa uchumi wa Tanzania utakuwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano, pato la taifa ukiangalia tu katika numbers ambazo zitakuwa chini kabisa, litakuwa linakuwa kwa asilimia 6 kwa mwaka. Kwa hiyo ni namba nzuri sana kwa nchi yetu. Na pia tunaangalia ajira na biashara ndogo ndogo ambazo Watanzania wataweza kunufaika kutoka kwa mradi mzima, zitakuwa ni nyingi sana. Pia ni kwamba serikali itaweza kujenga hazina kubwa ya fedha kupitia ku export ile gesi kwenda manchi ya nje. Mwisho kabisa ni kwamba sisi kama Tanzania tutaweza kujitegemea kwa njia zetu za nishati. Kwa hiyo umeme tutaweza kujitegemea kwa njia ya umeme, na pia tutaweza kuuza umeme kwa nchi zetu za jirani za hapa Afrika Mashariki na pia kusini mwa bara la Afrika.
Baada ya kuitoa ripoti hii, nyinyi mmeshauri nini serikali kuhusiana na mradi huu?
Toa mapendekezo kwenye ishu ambazo zinahitaji ushirikiano wa miundombinu katika nchi za hapa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika kuhusu gesi asilia ya Tanzania na inavyoweza kusaidia sio Tanzania peke yake, lakini nchi zote za huko unajua kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna miundombinu ambayo lazima iwekwe sawa, na pia tumeshauri jinsi pia Tanzania inaweza ikauza hii gesi ndani ya Tanzania na pia nje ya nchi. Kumbuka dhumuni kubwa ya hii ripoti yetu ni kwamba tunajaribu kuwaeleza Watanzania kwamba gesi hii nyingi yote kwa kutokana na ripoti yetu nyingi itaenda kuuzwa masoko ya nje ya nchi ambapo soko lake ni kubwa zaidi kuliko la hapa nchini Tanzania.
Na taarifa kama hii ambayo imezinduliwa leo inatusaidia sana sisi serikali na wadau wengine katika sekta binafsi kuweza kutafakari kuhusu namna ambavyo tunaweza kunufaika, na imetoa mapendekezo muhimu ambayo sisi kama serikali tutayafanyia kazi, tutayazingatia.
Asante. Na huyu ni mkurugenzi kutoka kitengo cha gesi asilia kutoka benki ya Stanbic ambaye yeye ameeleza kwa kina kuhusiana tu na ripoti ambayo wamewasilisha. Kwa habari nyingine tukutane saa 2 kamili za usiku. Jina langu ni Temaruge Kasuga. Asante.